Kiongozi wa mapinduzi Niger anasema tuko tayari kwa mazungumzo na vita ikilazimu. Kiongozi wa mapinduzi aliyomwondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum wa Niger amesema yupo tayari kufanya mazungumzo ili kuepusha mgogoro na mapigano baina ya nchi hiyo na Jumuiya ya Kiuchumi ya Magharibi mwa Afrika, lakini anasisitiza kuwa taifa hilo limejiandaa kujihami. Jenerali Abdurrahman Tchiani amesema hayo usiku wa kuamkia Jumapili kwenye hotuba yake kwa taifa kupitia runinga na kubainisha kuwa wananchi wa Niger hawataki vita na mlango wao wa mazungumzo upo wazi. Hata hivyo, ametoa onyo kali kwa kusema ECOWAS inajiandaa kuishambulia Niger kwa kuunda jeshi vamizi kwa ushirikiano na vikosi ajinabi. Endapo uvamizi wowote utafanyika dhidi yetu, hayatakuwa matembezi katika bustani lele mama kama baadhi wanavyodhani. Aidha, Jenerali Tchiani, bila kutoa maelezo ya kina, amependekeza kipindi cha mpito wa miaka 3 kabla ya kurejesha utawala wa kiraia nchini humo. Amesema hayo baada ya kufanya mkutano wake wa kwanza na ujumbe wa ECOWAS katika mji mkuu wa nchi hiyo Niamey. Kadhalika, ujumbe huo wa ECOWAS umeruhusiwa kuonana na Rais Bazoum aliyepinduliwa Julai 26. Mapema wakuu wa majeshi ya Mali, Burkina Faso na Niger walikutana kujadili mkakati wa pamoja wa ulinzi kujibu tamko la Jumuiya ya Kiuchumi ya Magharibi mwa Afrika la kuwa tayari kuingilia kijeshi nchini Niger. Taharuki imetanda nchini Niger baada ya kuwa majeshi ya jumuiya ya ECOWAS kutangaza kuwa wameafikiana juu ya tarehe ya kuishambulia kijeshi Niger ili eti kurejesha utawala wa kikatiba. Huku mzozo wa kisiasa nchini Niger ukiendelea, ni kuambie ECOWAS, Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi, imeamua kufanya shambulio la kijeshi dhidi ya nchi hiyo, lakini haijatangaza tarehe ya kuanza shambulio hilo. Abdul Fatai Musa, kamishna anayehusika na masuala ya kisiasa, amani na usalama wa ECOWAS, baada ya kukutana mjini Accra, Ghana na wakuu wa vitengo tofauti vya kamisheni hiyo, huku akitangaza habari hiyo, amedai kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi nchini Niger utakuwa muda mfupi na kuwa utalenga kurejesha mpangilio wa kidemokrasia nchini humo kwa msingi wa katiba. Huku uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kijeshi nchini Niger ukizidi kuongezeka, habari zinasema kuwa ndege za kivita za Mali na Burkina Faso tayari zimekwisha tumwa nchini Niger. Burkina Faso na Mali ambazo nazo zimeshuhudia mapinduzi ya kijeshi kama Niger katika miezi 6 iliyopita, zimetangaza kupitia taarifa pamoja kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger utachukuliwa kuwa tangazo la vita dhidi ya nchi hizo mbili na hivyo zitalazimika kuingilia vita hivyo. Mapinduzi ya Niger yalifanywa Julai 26, 2023, ambapo walinzi wa rais walimkamata Rais Mohamed Bazoum na kutangaza kuipindua serikali yake. Kufuatia mapinduzi hayo, Jenerali Abdul Rahman Tchiani alitangaza kuchukua madaraka ya nchi. Tangu mwanzo mapinduzi hayo yamekabiliwa na msimamo mkali wa nchi nyingi wanachama wa ECOWAS pamoja na nchi za Magharibi, hasa Ufaransa na Marekani. Ufaransa ilitangaza tangu mwanzo kwamba ingeunga mkono ECOWAS katika shambulio lolote la kijeshi dhidi ya wanajeshi wafanya mapinduzi wa Niger. Pamoja na hayo, mapinduzi ya Niger yanaungwa mkono na raia wengi wa nchi hiyo, ambapo maelfu wanapinga vikali uwepo wa kijeshi wa Ufaransa katika ardhi yao. Wanamchukulia Bazoum kama kibaraka wa nchi za Magharibi, hususan Ufaransa, hivyo wanaunga mkono kuondolewa kwake madarakani na kuzitaka nchi za Magharibi kutoingilia mambo ya ndani ya nchi yao. Niger ni nchi muhimu sana kwa Ufaransa, madini muhimu yakiwemo ya urani ambayo yanadhamini zaidi ya asilimia 30 ya nishati inayotumika kwenye vinu vya nyuklia vya Ufaransa. Ni miongoni mwa sababu muhimu zinazoipelekea Paris kuizingatia sana Niger. Vilevile nchi hii inachukuliwa kuwa ngome ya mwisho wa Ufaransa barani Afrika, hivyo kuipoteza kutatua pigo kubwa kwa Ufaransa. Hii ndiyo maana Ufaransa inatumia kila mbinu inayowezekana kumrudisha madarakani rais aliyepinduliwa wa Niger na hivyo kuimarisha nafasi yake katika nchi hiyo. Ni kwa kuzingatia hali hiyo ndipo Sheikh Ibrahim Zakzaky, kiongozi wa Waislamu wa Nigeria, akatahadharisha dhidi ya fitina za Ufaransa na Marekani katika nchi za eneo hilo na kusema nchi mbili hizi ndizo chanzo kikuu cha mgogoro wa Nigeria na Niger. Ijapokuwa ECOWAS imetangaza utayari wake wa kuishambulia kijeshi Niger na wakuu wengi wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo pia kukaribisha uamuzi huo, lakini kiutendaji wengi wanaona kuwa ECOWAS haina nguvu za kijeshi wala kifedha zinazohitajika kwa ajili ya operesheni hiyo. Jarida la Wall Street Journal la Marekani hivi karibuni lilimnukuu kamanda wa kijeshi katika moja nchi wanachama wa ECOWAS ambaye hakutaka jina lake litajwe, akitilia shaka uwezekano wa uingiliaji huo wa kijeshi na kusema Maandalizi ya kuingilia kijeshi kwa lengo la kukomesha mapinduzi nchini Niger inaweza kuchukua miezi 6. Kwa upande mwingine, inaonekana kuwa suala la mashambulizi dhidi ya Niger limekuwa suala la heshima kwa ECOWAS, ambapo jumuiya hiyo itapoteza itibari yake iwapo tishio hilo halitatekelezwa. Hata hivyo, baadhi ya nchi zinazotaka Niger ishambuliwe pia zimeingiwa na shaka kuhusu suala hilo. James Barnett, mkuu wa taasisi ya Hudson nchini Marekani, anasema hivi sasa mgawanyiko mkubwa wa kikanda unaendelea Afrika Magharibi na haya yatakuwa machafuko na kuchanganyikiwa kikubwa. Kwa vyovyote vile, ni wazi kuwa siku zijazo zitakuwa siku muhimu kwa hatima ya Niger na nchi zote za Afrika Magharibi. Nikupitishe kwa uchache kile ambacho amezungumza kiongozi wa harakati ya Kiislamu ya Nigeria ambaye ametahadharisha juu ya njama na majungu yanayopikwa na Marekani na Ufaransa ya kupanda mbegu za chuki, uhasama na mifarakano baina ya Nigeria na jirani yake Niger. Sheikh Ibrahim Zakzaky ametoa indhari hiyo Jumamosi wakati akihutubia wanafunzi wa Hauza ya Kiislamu mjini Abuja na kueleza kuwa Washington na Paris zinafanya juu chini kuibua uhasama baina ya nchi mbili hizo jirani za Afrika Magharibi. Sheikh Zakzaky ameeleza bayana kuwa licha ya Niger kufunga anga yake, lakini ndege za Ufaransa zinaruka katika anga hiyo. Ufaransa imeendelea kusimamia kambi za magaidi nchini Niger na hilo ndilo chimbuko la mashambulizi ya magaidi wa Boko Haram wenye mfungamano na Daesh. Mwanachuoni huyo wa Kiislamu nchini Nigeria amebainisha kuwa magaidi hao wanafanya mashambulizi sambamba na kuiba rasilimali za madini kama dhahabu na kisha kugawana na mabwana zao. Kiongozi wa harakati za Kiislamu ya Nigeria amesisitiza kuwa huenda magaidi hao wakatumiwa pia kufanya mashambulizi dhidi ya Abuja ili Niamey ilaumiwe na kinyume chake. Kiongozi huyo mashuhuri wa kidini nchini Nigeria amesema huenda madola hayo ya kikoloni yakaibua vita na mizozo ya kikabila nchini Niger kama walivyofanya Sudan. Onyo la Zakzaky limekuja baada ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kusema nchi wanachama zimeafikiana juu ya kuingilia kijeshi Niger ili kumrejesha Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa Julai 26. Vile vile nikwambie Mali na Burkina Faso wao wametuma ndege za kivita kwenda Niger ili kukabiliana na hujuma tarajiwa ya kijeshi ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Ripoti iliyorushwa hewani na TV ya Niger ilitangaza juhudi za pamoja za Mali na Burkina Faso za kuunga mkono Niger na kutumwa kwa ndege za kivita ndani ya mipaka ya Niger. Televisheni ya Niger imeripoti kuwa Mali na Burkina Faso ziligeuza ahadi zao kuwa hatua madhubuti kwa kupeleka ndege za kivita kujibu shambulio lolote dhidi ya Niger na kubainisha kuwa ndege hizo ni za kivita za Super Tucano. Burkina Faso na Mali zote zikiwa chini ya uongozi wa kijeshi, hapo awali zilitoa taarifa ya kuunga mkono Niger dhidi ya operesheni iliyopangwa ya kijeshi ya ECOWAS yenye lengo la kuondoa serikali ya kijeshi madarakani. Nchi hizo mbili zilionya kwamba uingiliaji kati wowote utaonekana kama tangazo la vita dhidi yao. Kwingineko, Papa Francis atoa wito wa upatikanaji amani Niger. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameelezea matumaini yake ya kupatikana suluhu ya amani katika mgogoro wa Niger kufuatia mapinduzi yaliyofanyika kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi. Papa aliwaambia waumini katika uwanja wa St. Peters kwamba anafuatilia matukio hayo kwa wasiwasi, akiunga mkono ombi la kuwa na amani nchini humo na uthabiti katika kanda nzima ya Sahel. Ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kupata suluhu ya amani haraka iwezekanavyo katika mzozo huo kwa manufaa ya wananchi wa Niger. Mwezi uliopita, kiongozi wa utawala wa kijeshi Abdurrahman Tchiani alimpindua rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum. Bazoum, mkewe na watoto wake wa kiume wamewekwa kwenye kifungo cha nyumbani katika mji mkuu Niamey. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.